Na kule Baringo ni kwa wanafunzi katika maeneo yanayokabiliwa na ukosefu wa usalama kaunti hiyo ya Baringo wanaendelea kukabiliwa na changamoto nyingi zinazoendelea kuathiri matokeo yao ya elimu. Baadhi ya viongozi na wadau wa elimu katika eneo hilo wanatoa wito kwa serikali ya kitaifa kushughulikia miongoni mwa mengine changamoto za chakula na utoaji wa maji safi ya kunywa. Haya yanajiri baada ya eneo hilo kushuhudia mashambulizi ya wezi wa mifugo yaliyosababishia wenyeji kuhama makwao na kutatiza elimu katika eneo hilo.
Kufuatia miezi mitatu ya kufungwa kwa shule katika eneo bunge la Baringo Kaskazini kutokana na utovu wa usalama, shule zilifunguliwa tena kwa uhalisia usio wa kawaida. Ziara katika shule ya msingi ya Ngaratuko chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi wa GSU walifichua kisima kilichokuwa kimeharibika na matangi ya maji yaliyokuwa yameharibiwa ambayo huenda yangetumika kuhifadhi maji ya mvua.
Tunachimba mtaro chini, alafu tunachota maji. Hiyo maji hata sio ni ile maji colored, na watoto wanakuja kunywa hivyo.
Shule hiyo ya wanafunzi 57 sasa inahudumu kama taasisi ya elimu wakati wa mchana na makazi nyakati za usiku.
We have been told that over the weekend 40 boys left the school because of the challenges that they are going through.
Ukosefu wa maji ya kutosha umelazimu wanafunzi kuchimba visima visivyokuwa na umbali unaofaa katika kingo za mito zilizokauka chini ya uangalizi wa maafisa wa usalama.
Mbeleni tulikuwa tukipata maji bao kwa hapa. Sasa tuliporudi tukafika hiyo Pokot ameharibu.